Mwenyekiti mtendaji wa IPP Dr. Reginald Mengi amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati wa hafla ya kuwatangaza na kuwazawadia washindi wa mwezi Oktoba wa shindano aliloliasisi la kutwiti wazo bora la kuondoa umasikini nchini.
Mimi haingii kichwani kwangu, akilini mwangu. Unaposikia labda kiongozi wa ngazi fulani fulani anasema Watanzania hawezi kufanya biashara hii, biashara kubwa, kwa sababu eti hana mtaji. Sasa hiyo moja kwa moja inaonyesha kwamba huyo kiongozi hajui biashara, hajui maana ya mtaji, kwa sababu kwa ufinyu wake wa kifikra, kwa kutofahamu maana ya mtaji, anakwenda hadharani kusema eti Watanzania hawezi kufanya biashara kubwa kwa sababu hana mtaji. Namhurumia kiongozi kwa sababu hajui maana ya mtaji nini. Mtaji sio fedha tu, fedha ni sehemu ya mtaji. Lakini Watanzania mtaji wao mkubwa kuliko yote ni rasilimali za taifa. Natural resources za Tanzania ndio mtaji mkubwa sana wa Tanzania, na huo tuna kwa wingi sana. Sasa anaweza kuja mtu anakuambia, bwana, unafahamu mimi nitaleta milioni 100, dola milioni 100 kuchimba ama milioni 50 kuchimba dhahabu yenu. Hey bwana, chukua tu chimba, kwa sababu wana mtaji, sisi hatuna mtaji. Sasa mtaji wako mbona huoni? Kwa hivyo haya washindi wa leo wamezungumzia mambo ya mtaji ambao sio fedha. Huyu amesema mtaji wake ulikuwa ni elimu, mwingine anasema mtaji wake ulikuwa ni wazo. Na huo mtaji umemwezesha akapata fedha. Sasa kwa hiyo nimefurahi sana leo kwamba Watanzania wanaanza kutambua kwamba fedha sio mtaji, sio ndio mtaji muhimu. Ombi langu ni kwamba Watanzania wafahamu kwamba kweli Tanzania ni tajiri sana sana na tuna mtaji mkubwa sana. Haya jamaa wana visenti, sisi tuna mali, rasilimali zetu ni kubwa, na kama tutataka ubia na wageni, tuwaambie wageni kwamba leteni mtaji wenu, walete fedha, weka mezani, na sisi tuwapelekee mtaji wetu, ni madini yetu, tukae tuzungumze kama wabia.
Katika shindano hilo, mfanyakazi wa gazeti la Jamhuri Bi Susan Senga amezawadiwa shilingi milioni 1 baada ya kushinda nafasi ya kwanza na zawadi yake kupokelewa kwa niaba yake na Cleopatra Mahende, wakati nafasi ya pili iliyoambatana na zawadi ya shilingi 500,000 ilikwenda kwa mwalimu Miriam Masi wa sekondari ya Kaloleni Arusha. Mshindi wa tatu aliyejinyakulia shilingi 300,000 ni mwanachuo wa Chuo Kikuu Dodoma Bwana Victor Biemelwa.
Mtu yoyote ambaye atathubutu, atadiriki kusema Watanzania hawana uwezo, yeye sio mwenzetu. Labda afundishwe maana ya uwezo nini, afundishwe maana ya rasilimali nini, maana ya mtaji ni nini. Na akumbuke jambo lingine kwamba biashara ya leo ufanye kwa visenti ulivyo navyo mfukoni. Biashara ya leo unafanya kwa maarifa ulio nayo kichwani. Sasa lakini lazima uelimike, lazima ukute unafahamu biashara ndio utambue hilo. Kama hujatambua hilo, kila siku unakuwa unaangalia mfukoni kwako eti na shilingi ngapi? Na shilingi 50, shilingi 10,000, sio kufanya biashara. Kwa sababu lakini biashara sio pesa ya mfukoni. Kufanya biashara siku hizi ni maarifa ambayo yako kichwani na sio fedha ambayo iko mfukoni.
Washindi hao walielezea mbinu za kuanzisha biashara bila ya kutumia fedha.
Sababu mimi ninavyoamini kwamba mtaji wa biashara si fedha. Mtaji wa biashara ni kile ulichonacho. Aidha ni wazo lako ama ni elimu yako. Sasa mimi kama msomi ambaye naendelea kujiendeleza binafsi, nilikuja na idea yangu binafsi kwamba nina uwezo wa kutumia elimu yangu kufundisha watu walioko chini yangu. Kwa kiasi gani? Kwamba mimi nilipomaliza form 4, nilipofaulu, nilisema siwezi kukaa bure nyumbani. Kwa sababu mtaani ni maeneo nilikuwa nazunguka pale, nilikuwa nasikia watoto wa form 2 wakilalamika, bwana, jamani, hapa sisi mahesabu yanatusumbua, chemistry yanatusumbua. Kutokana na hivyo binafsi nikasema kwamba kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kunani, nikasema kama mnaweza mkajiorganize, Hebu njoeni, mimi nina uwezo wa kufanya nini? Nikawaelekeza kwa baadhi ya vitu ambavyo mnaona kama kuna shida. Sasa kupitia vile nilijikuta nikianza na meza, nafundisha kwa kutumia meza. Baadaye ikanibidi ninunue nani? Ninunue board, kwa sababu at the days watu wanavyoenda wanaenda wanaambiana, jamani, pale unaweza kupata msaada wa mahesabu kama topic huielewa vizuri ama ulikuwa hamna mwalimu. Sasa kupitia vile nikajikuta kwamba ninaanza kupata fedha.
Lakini mtaji, naamini kila mtu anaweza akapata mtaji. Watu wenye mali ni wengi na watu walio katika hali duni ni wengi pia. Kwa hiyo ili wazo langu nililitoa kuhamasisha vijana na Watanzania wote kwa ujumla, wale ambao hawajishughulishi kwa sababu wanasema hawana mtaji, wanaweza wakawafata wale watu ambao wana mali, wakawaomba wawadhamini ili waweze kukopesheka au kuazimika kwa mali yoyote.
Alikuwa na wazo lake lilikuwa linamsumbua kichwani, story. Kila akitengeneza anaona hii mbona nikiuza nikimwambia fulani ninaweza kupata idea fulani na kutengeneza story. Basi akamuita huyo msanii, akakaa naye chini, akamwambia mi wazo langu ni hili na hili na hili. Yule msanii akasema, mbona ni story nzuri sana, tena mi nataka niinunue.